Asante sana mtazamaji, karibu sasa kwenye Darubini ya Channel 1. Mie naitwa Beatrice Gatonye Ngetich na mwenzangu bila shaka Ahmed Juma Balo pamoja na waishara Byron Abuli. Tutakuwa tukiendesha Darubini ya Channel 1 jioni ya leo, na tunaanzia katika eneo bunge la Kiambaa ambapo mwenzetu John Jacob Kioria amepiga kambi katika eneo hilo tangia mwendo wa asubuhi na mapema, wakati vituo vya kupigia kura vilipofunguliwa, na bila shaka uhesabu ama shughuli ya kuhesabu kura inaendelea baada ya uchaguzi huo mdogo katika eneo bunge hilo. Kwa sasa katika shule ya upili ya Karuri upigaji kura ulikamilika saa 12 ama saa 11 jioni, huku asilimia 35 ya wapigaji kura waliosajiliwa katika eneo hilo wakishiriki kwenye uchaguzi huo. Kinyang'anyiro hicho kama nilivyosema hapo awali, mtazamaji, kilikuwa kati ya wagombeaji ama chama cha Jubilee na chama cha UDA. Sasa tuungane naye John Jacob Kioria ambaye amekuwa katika eneo hilo tangia asubuhi. John Jacob, iwapo unanipata ukiwa katika shule ya upili ya Karuri, tueleze hali imekuwa vipi tangia asubuhi na sasa ni kipi ambacho kinaendelea?
Nashukuru sana mwenzangu Beatrice Gatonye ukiwa pale katika jiji kuu la Nairobi, afisi zetu kuu. Ni kwamba tumekuwa hapa katika eneo bunge la Kiambaa kuanzia asubuhi ambapo wapiga kura takriban 96,000 walikuwa wanafaa kupiga kura, lakini idadi ya wale ambao walijitokeza kupiga kura katika shughuli hii hawajafikia kiasi cha asilimia 40 kama ilivyo kawaida katika hali yoyote ile ya uchaguzi mdogo ama chaguzi ndogo ambazo zinaandaliwa hapa nchini, ni kwamba asilimia 40 peke yake ndio huweza kutokea na kuweza kupiga kura. Kama ulivyosema Beatrice Gatonye, ni kwamba shughuli ya upigaji kura ilikamilika saa 11 jioni, na hapo shughuli ya kuhesabu kura nayo ikaanza. Tayari kuna vituo kadhaa ambavyo vishaanza shughuli hiyo na vina matokeo kadhaa, hata kama hapa katika ukumbi wa kuhesabia kura zote za eneo bunge la Kiambaa ni kwamba hakuna matokeo yoyote ama hakuna matokeo yoyote ambayo yanaweza kunakiliwa. Lakini hapo utakumbuka kwamba katika shule hii ya Karuri Secondary School ni kwamba kulikuwa na uhesabu wa kura pia, na kuna stream kama mbili hapa ambazo zinaendelea na uhesabu wa kura, na tutakuwa tunakujulisha muda usiokuwa mrefu ni yepi ambayo yanajiri katika sehemu hizo. Lakini kabla tufanye hivyo, ningeomba kuongea na mmoja ambaye alikuwa anawania kiti hapa katika eneo la Kiambaa, Lucy Wanjiru, ambaye alikuwa mwaniaji kwa tikiti ya chama cha PNU, lakini akajiuzulu, akajitoa kwenye ulingo ndiposa akaweza kumuunga mkono Kariri Njama wa chama cha Jubilee. Sijui kwanza unaweza tuelezea shughuli zima ya upigaji kura, wewe kama mwaniaji ambaye alijiondoa, lakini uliona shughuli zima ikikaje?
Wacha niseme mambo yote ilikuwa sawa. Yeah.
Mambo yote ilikuwa sawa. Kuna wale ambao walikuwa wanamshika mshiki kwamba idadi ya askari ambao wapo labda wange tia hofu wapiga kura. Sijui kama ulisikia shida kama hizo.
Kulikuwa na shida kama hiyo, lakini hiyo yote ilikuwa propaganda kwa sababu security was good. Even the voters were happy with the process. Yeah.
Sijui kama unaweza tuelezea wewe kama mwaniaji wa chama cha PNU, kwa nini ukaamua kujiondoa ili kumuunga mkono Kariri Njama wa chama cha Jubilee?
Kitu ya kwanza niliangalia, unajua Jubilee na PNU ni kitu moja. So tukaona hakuna haja ya kugawa kura, mimi niweza kushikilia president wetu na ndio nikaamua kusupport Kariri Njama. Yeah.
Wewe ndio ulikuwa mwaniaji wa pekee wa kike, na nakumbuka ukifanya kampeni kwamba ukiambia wanaume watakutambua kwa sababu wanajua wewe sio mtu mdogo. Sijui ukamuaje tena?
Ile kitu ilifanya niseme ya kwamba hata kama okay, mimi tu ndio nilikuwa mwanamke, hata ukiangalia pale katika ile ballot paper mimi tu ndiye mwanamke, na ile kitu ilifanya mimi mwenyewe niweze kujiondoa niweze kusupport Jubilee candidate ni kwa sababu moja, sisi wote ni watoto wa Jubilee. Nikaona hakuna haja ya kugawa kura na tukaweza kukaa chini sisi na Jubilee tukaelewana tusupport mtu mmoja.
Kwa hivyo unasema haukuwa na maajenti kwenye vituo vya kupigia kura wewe?
Sikuwa na maagent.
Na ushaambua kwamba kama umepigiwa kura?
Ninaangalia matokeo, naona hata kama nilisema nimejiondoa bado ninapata kura, kura zinatiririka bado.
Kwa hivyo ni kumaanisha basi debe la 2022 takuwepo?
Katika 2022 nitakuwa.
Asante sana. Lucy Wanjiru, mwaniaji wa chama cha PNU katika eneo hili la Kiambaa, hata kama alishakuwa ashajiondoa ili kumuunga mkono anayepigania kiti hichi kwa tikiti ya Jubilee, Kariri Njama. Tayari ukiangazia pale kwenye lile bodi ni kwamba hakuna matokeo.
Yoyote ambayo yamenakiliwa pale, lakini katika vituo kadhaa kadhaa kuna zile ambazo zina matokeo, lakini haya hayawezi kutangazwa. Maanake yale ambayo unaona kwenye mtandao, Beatrice Gatonye, ni matokeo tu ambayo yanatangazwa na maajenti wa vyama tofauti tofauti, lakini kweli ni kwamba wale ambao watakaotangaza mshindi katika haya maeneo tofauti tofauti ni IEBC ama tume ya kupiga kura. Beatrice, usipokuwa na swali basi naweza kurejesha kwako, maanake shughuli zima sasa ndio itakuwa inang'oa nanga hapa, ambapo matokeo kutoka katika vituo vya kupigia kura yatakuwa yanaletwa hapa kujumulishwa na tena kuwekwa kwenye ile bodi. Maajenti wako hapa hapa nyuma yangu ni chief agents, halafu maafisa wa IEBC watakuwa kule nyuma na kuanza kutangaza matokeo hayo. Tunatarajia kwamba ifikiapo saa 5 ya usiku ama saa 4:30 hivi tutapata mshindi. Ikishindikana, tupo hapa tumekita kambi kuhakikisha kwamba umepata uhondo kamili. Beatrice.
Asante sana John Jacob Kioria, tayari umeshajibu swali ambalo nilitaka kukuuliza kuhusiana tutarajie matokeo mwendo wa saa ngapi, lakini kama jinsi ambavyo umesema kuanzia mwendo wa saa 5, mtazamaji, tutakuwa tukipokea ama mshindi wa uchaguzi huo mdogo wa Kiambaa, na iwapo sivyo basi mwenzetu John Jacob Kioria yuko katika eneo hilo hadi wakati ambapo matokeo rasmi yataweza kutangazwa na tume ya IEBC.
1 2 1 2.
Sasa nakuelekeza kwake John Ahmed Juma Balo atuelekeza katika wadi ya Muguga.